Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Karibuni tena ndugu zangu wanafunzi katika kipindi hichi ambacho tunazungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maeneo ya fadhila za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasaba yake na familia yake. Na kama mtakumbuka katika vipindi vya nyuma tulizungumza na tukaelezea wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam na nafasi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, michango yao kwa ufupi, ili kuweza kukupa picha nzima ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ndugu zangu wanafunzi, tutaangalia kidogo kuhusiana na watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alibahatika kuwa na kizazi na alikuwa na watoto wa kiume watatu, watoto wa kike wanne. Watoto wa kiume watatu, watoto wa kike wanne. Tutazungumzia kwa ufupi watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na umuhimu wake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwanadamu na kama tulivyoona nasaba yake, ni muhimu tukaelewa nasaba yake ambayo ilitokana na kizazi chake yeye mwenyewe. Ni muhimu sana, kwa sababu moja katika matusi makubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitukanwa na watu wa Makka, kwanza ni kwamba hana watoto, lakini pili walimkashifu kwa kumwambia kwamba watoto wake hawaishi. Yani ni katika mambo ambayo yalimwathiri kisaikolojia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa yanamsononesha katika yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyazungumza katika Qur'an, kwamba tunaelewa kwamba kifua chako kinapata dhiki sana kwa yale wanayoyasema. Miongoni mwa mambo yalikuwa akimpa dhiki Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu kukashifiwa na kusimangwa kuhusiana na watoto wake ambao labda walikuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawachukua wakiwa ni wadogo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukianza na wasichana, Mtume sallallahu alaihi wasallam binti yake wa kwanza kabisa anaitwa Zainab binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zainab binti wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na binti huyu Zainab ambaye ni binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa kabla ya kupewa utume, yani kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume kwa takriban miaka 10. Yani mpaka Mtume anapewa utume wake akiwa na umri wa miaka 40, tayari Bi Zainab alikuwa na miaka 10. Huyu ni mtoto wa Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha, na aliolewa kabla ya Uislamu. Taban Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kama ilivyokuwa makabila mengine ya Waarabu, wakati alikuwa bado hajapewa utume, na hata alikuja kupewa utume ilikuwa haijaharamishwa kwa mushirikina kumuoa Muislamu, ilikuwa bado haijakuwa haramu. Kwa hiyo Bi Zainab aliolewa na Abil As ibn Rabi'a. Ibn Abil As ibn Rabi'a huyu alikuwa ni miongoni mwa washirikina wa mji wa Makka. Na baada ya Bi Zainab kusilimu, sasa kuingia katika Uislamu, yeye kumfuata baba yake, kufuata dini ya baba yake, mume wake Abi Rabia aliendelea kuwa katika dini ya ukafiri, lakini akaendelea kuishi naye Makka mpaka wakawa wamepata mtoto anamuita anaitwa Abdullahi, lakini mtoto huyo alifariki vile vile akiwa bali yuko ni mdogo, na akamzaa mtoto mwingine akaitwa Umama, na huyu Umama ndio ambaye alihama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhama kwenda katika mji wa Madina, yeye na Zainab. Na baadaye alhamdulillah mumewe Zainab naye akamfuata mkewe Madina, na vile vile akawa ni Muislamu. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto wake wa pili, binti yake wa pili anaitwa Ruqayya binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au anaitwa Dhatul Hijratain. Ruqayya anaitwa Dhatul Hijratain kwa sababu ni katika mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walihama mwanzoni kabisa kwenda katika mji wa Ethiopia baada ya madhila na mateso kuzidi kwa Waislamu waliopo katika mji wa Makka. Kwa hiyo akahama, na huyu Ruqayya alikuwa ameolewa na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kwa hiyo alihama hijra ya kwanza ya kwenda Ethiopia, lakini baadaye tena akahama na Uthman ibn Affan kuja katika mji wa Madina. Na Ruqayya aliishi na Uthman ibn Affan muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya kabisa alikuja akapatwa na maradhi na yale maradhi ndio yalisababisha kifo chake, na yale maradhi yalimfanya hata Uthman ibn Affan asihudhurie katika vita vya Badr, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia baki na mke wako, muuguze mke wako mpaka atakavyokuwa amepona, huna sababu ya kuja kuhudhuria katika vita vya Badr. Pamoja na umuhimu wa vita vile, lakini ilikuwa ni ruhusa maalum kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Ruqayya alipatwa na homa kali, na hiyo homa ndiyo iliyomfanya aweze kuaga dunia au kufariki. Na baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha binti yake mwingine ambaye anaitwa Ummu Kulthum binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Uthman ibn Affan akawa ameoa mabinti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ruqayya na Ummu Kulthum, na ndio maana akaitwa Dhin Nurain au Uthman ibn Affan Dhin Nurain, mwenye nuru mbili, kwa maana ya mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Ummu Kulthum naye alizaliwa kabla ya bi'tha kwa muda wa miaka 6. Yani wakati Mtume anapewa utume, yeye alikuwa tayari ana umri wa miaka 6, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuozesha kama mke wa pili kwa Uthman ibn Affan baada ya kuwa amefiwa na mke wake wa mwanzo ambaye ni nani? Ni Ruqayya ibn Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umm Kulthum aliishi pamoja na Uthman mpaka alipofariki tena Umm Kulthum akiwa na umri katika mwezi wa Shaaban mwaka wa 9 wa Hijra, lakini hakuweza kupata watoto, yani hakuzaa na Uthman ibn Affan. Kwa hiyo Uthman ibn Affan akawa wake wake wote wawili ambao ni mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekufa katika mikono yake. Binti wa nne na wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye ni binti wa mwisho kabisa wa Bi Khadija radhiyallahu anha. Alizaliwa kabla al-bi'tha kwa muda wa miaka 5 kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume. Na alipopewa utume, na maana Bi Fatima alikuwa na umri wa miaka 5, 6, 7, akawa anaendelea hivyo hivyo, na ndio ambaye kusema kweli wanachuoni wetu wanasema katika mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyefanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura yake, amefanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutabasamu, amefanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutembea kwake. Yani ni kila kitu kinafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa tu yeye ni mtoto wa kike. Kwa hiyo ina maana kwamba ile sura yote alichukua sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka tabia zake ambazo alikuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizirithi Bi Fatima radhiyallahu anha. Na bila shaka alikuwa ni binti kipenzi kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyoelewa ndugu zangu, watoto wa mwisho hasa watoto wa kike wanakuwa ni vipenzi wa wazazi wao na baba zao kwa ujumla. Ndivyo walivyokuwa Bi Fatima radhiyallahu anha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wanahistoria wanasema Bi Fatima radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpa heshima kubwa sana. Alikuwa anapokuja kumtembelea nyumbani kwake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anampokea mlangoni kwa kusimama, anamsimamia binti yake, anamkaribisha, anambusu kichwani, anamtandikia kilemba chake, anamkalisha. Yani mapenzi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyaonyesha, akiyadhihirisha kwa binti yake huyu Bi Fatima radhiallahu anha, yalikuwa ni mapenzi makubwa sana kwa baba kuyadhihirisha kwa mtoto wake. Na mpaka imethibiti katika baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Fatima bid'ati minni, Fatima ni sehemu katika mwili wangu. Faman aghdabaha aghdabani, basi yoyote yule atakayemuudhi Fatima atakuwa ameniudhi mimi vile vile. Na hii ndio ilikuwa sababu inamfanya Ali ibn Abi Talib awe makini sana na kumuudhi mkewe Fatima radhiallahu anha, kwa sababu alikuwa anaijua hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akimuudhi Bi Fatima radhiallahu anha ni sawa sawa na amemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ipo katika Bukhari. Fatima radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuozesha Ali ibn Abi Talib, mtoto wa ammi yake. Na tunaelewa kwamba katika historia kuna wengi walimtaka Fatima wamuoe kwa ajili ya kupata sharaf ya kunasibiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kupata sharaf ya kujua unamuoa binti wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana. Kwa hiyo wale masahaba wote wakubwa walikuwa wana nia hiyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakatalia wote mpaka akaja akamwozesha kwa Ali ibn Abi Talib, mtoto wa ammi yake, ili kile kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kiweze kuendelea. Na tunajua kwamba kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kiliendelea kupitia kwa Bi Fatima radhiallahu anha kwa kumpata Hasan na Hussein na wengineo ambao walitokana na kizazi hichi, na hatimaye nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa imeenea na imetapakaa. Kwa hiyo hawa ni mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na historia zao nyingi Zipo katika vitabu mbalimbali vya sira na historia. Ni jukumu lako ndugu yangu mwanafunzi kuweza kupanua wigo wa ufahamu wako kwa kusoma siyar za watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hususan Bi Fatima radhiallahu anha, kuweza kuelewa nafasi yake, ushauri wake, jinsi gani alivyokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na nafasi yake katika Uislamu ikoje. Hawa walikuwa ni mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie vile vile kwa haraka haraka vijana wa kiume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana wa kwanza alikuwa anaitwa Al-Qasim ibn Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Qasim, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile kunya yake alikuwa akiitwa Abul Qasim. Alikuwa anaitwa Abul Qasim kwa sababu ya mtoto wake wa kwanza wa kiume ambaye alimuita kwa jina la Al-Qasim. Na huyu kijana alizaliwa kabla ya utume na alifariki akiwa na umri wa miaka 2, yani akiwa bado ananyonya. Na hapa ndo tuhuma nyingi za mushirikina wa Maka walikuwa wakimsimanga na kumkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watoto wake wanakufa, hasa watoto wa kiume. Na tunajua Waarabu walikuwa wanajua kwamba mtoto wa kiume ndo nasaba, ndo kila kitu. Kwa hiyo walikuwa Mtume akipata mtoto wa kiume kama hivyo amekufa akiwa bado ananyonya, tayari wakaanza kumletea majina, kumsimanga, vitu ambavyo kusema kweli vinamsononesha kama mwanadamu, kwa sababu badala ya watu kumpa pole ya kufiwa na kijana mtoto wake mdogo ambaye alikuwa anatarajia kwamba atakuja kubeba majukumu yake, lakini hatimaye amefariki akiwa na umri mdogo. Mtoto wake wa pili anaitwa Abdullah ibn Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni kijana wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye naye alizaliwa kutoka kwa Bi Khadija. Mtoto wa tatu ni Ibrahim ibn Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Ibrahim, na huyu ni katika watoto wake wa mwisho. Na mtoto huyu vile vile tunafahamu kisa chake, jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na matarajio na mtoto wake huyu wa kiume wa mwisho, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akampa uhai naye akawa na mtoto wa kiume, kuondokana na maneno yaliokuwa yakizungumzwa na wale mushirikina. Lakini huyu Ibrahim hakuzaliwa na Khadija radhiallahu anha, bali alizaliwa na Maria Al-Qibtiyya ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa kama zawadi. Lakini vile vile Ibrahim hakuishi sana, alikufa katika mji wa Madina mwaka wa 10 wa Hijra ndio alifariki Ibrahim akiwa na miaka ana miezi 17, yani ana mwaka mmoja na nusu, ni mtoto mdogo sana, na mmoja na nusu manake bado vile vile ananyonya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika mpaka akawa ametamka maneno yake ambayo yamerekodiwa mpaka leo katika vitabu vyetu vya hadithi, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomlilia mtoto wake kwa kusema, innal aina tadma, hakika jicho linatoa machozi, wal qalba yahzan, na moyo unahuzunika, wala naqulu illa ma yurdi rabbana, lakini hatusemi isipokuwa yale yenye kumridhisha Mola wetu. Inna lillahi wa inna bifiraquka ya Ibrahim la mahzunun, hakika sisi kufarikiana na wewe Ibrahim tumepatwa na huzuni kubwa. Hii ni hadithi ilipokewa na Imam Bukhari. Haya ni maneno aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, machozi yakimtoka na masahaba pembeni walishtuka kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeamrisha subra kila mara, leo yeye machozi yanamtoka, mpaka mmoja akamwambia wa anta ya Rasulullah, mpaka wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia inma hiya rahma, hii ni huruma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipandikiza katika vifua vyetu. Man la yarham la yurham, yule ambaye hataonea atakuwa na huruma vile vile hawezi kuonewa huruma na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hao ni watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kike na wa kiume, na ambao walikuwa katika historia yake ya maisha walimsababishia huzuni kubwa kwa kuondoka kwao, lakini hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hikma ambazo alizielewa yeye, na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaandikia kuishi kama Bi Fatima radhiallahu anha, naye vile vile ilikuwa ni kwa hikma za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii ni familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeizungumzia katika vipindi vilivyopita wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sasa hivi tunazungumzia watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mengi mnaweza mkayapata katika tafiti mbalimbali ambazo mtazifanya katika vitabu mbalimbali ambavyo vinawazungumzia watoto hao. Tukiangalia kwa ufupi sifa za maumbile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyorekodiwa katika vitabu vingi vya historia, maumbile yake yalikuwa na kichwa kikubwa. Yani sio kichwa kikubwa sana kile ambacho kinabebwa na mwili kikubwa kupita kiasi, la, yani kichwa kikubwa kwa maana katika vipimo vya kawaida vya watu kichwa kilikuwa kikubwa, na hii ni dalili ya akili kama walivyokuwa wakiitakidi Waarabu katika wakati ule, na ndivyo ilivyo dalili ya akili na uwezo mkubwa wa kufikiri. Lakini vile vile ukiangalia uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambazo zimepokewa na Bara ibn Azib, anasema kana nabii sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nasi wajhan. Bara anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu mwenye sura nzuri kuliko watu wote, wa ahsana an-nasi khalqan, lakini vile vile alikuwa na maumbile mazuri kuliko watu wote, kwa maana ni maumbile ambayo ukiangalia yanakufurahisha. Hii yote ni maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi wanasema uso wake ulikuwa unatoa nuru, unang'ara. Kuna sifa nyingi zimezungumzwa, zingine sahihi, zingine zimezidishwa, lakini almuhimu hizi ambazo tunazungumza sisi ni zile ambazo zimethibiti katika vitabu vinavyotegemewa katika Uislamu. Uso wake ulikuwa unaelekea katika duara, yani uso wa duara, si uso ambao umekuwa ni mwembamba sana au uso wa duara kabisa kama mpira, la, lakini ni uso ambao unakuja katika uduara na uembamba kati kwa kati. Ndio ulikuwa uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yote imesimuliwa vile vile katika hadithi zilizopokelewa na Al-Baihaqi na Tabarani, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam lau raaita Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laqulta inna ash-shamsa tali'a, lau ungeona Mtume sallallahu alaihi wasallam ungedhania, ungesema labda jua linachomoza, kwa maana ya ule uangavu wa sura yake na umbile la sura yake jinsi lilivyo. Na hapa ndo akazungumzia kuhusiana na swala zima la kuwa na uso wake wa aina fulani, kama una aina fulani ya duara. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasifika alikuwa na aljabin, yani ile kipaji chake cha uso kilikuwa kimedhihiri kama vile kimetoka kwa mbele kidogo, kipaji cha uso kama aina fulani ya kikomwe, kama wanaita kikomwe kidogo kwa mbele. Na hii vile vile ni sifa ambazo walikuwa wanasifika nazo watu, ni sifa ya kuonyesha nasaba nzuri, lakini vile vile kuonyesha uwezo mkubwa wa akili. Katika sifa zingine za kimwili ambazo alizisifika nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni macho yake. Wanasema alikuwa adhimul ainaini, alikuwa na macho makubwa, yani macho mduara mkubwa, adhimu alainaini. Na wanasema ukiangalia yale macho kana kwamba alikuwa akipaka wanja, yani pamoja na kupaka wanja, lakini ukiyaona utadhani kwamba kapaka wanja kwa maana ya ule weupe na weusi ambao unazunguka yale macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi vyote ndugu zangu wanafunzi ni muhimu kuvifahamu, kwa sababu kuna watu wengine wanapuuzia sifa za aina hii, kusema kwamba inatusaidia nini bwana kujua Mtume alikuwa mrefu kwa mfupi, alikuwa na uso duara au mrefu, alikuwa na nini. Sisi tunataka tujue matendo yake bwana, tunataka tujue sunna zake bwana, alikuwa anafanya nini. Lakini haya mambo ya maumbile sio sababu sio kuyafahamu, la hasha. Hii ni sehemu, ni part and parcel ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutaka kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam si tu kumjua tabia zake, lakini vile vile kujua maumbile yake jinsi yalivyo. Ni kweli hatuwezi kumuigiza, yani maumbile yake hatuwezi kuyaigiza sisi tukasema kwamba ni sunna kuwa na macho makubwa, ni sunna kuwa na kichwa kikubwa, au ni sunna kuwa na komwe, au labda ni sunna kuwa na... Sio kweli. Haya ni maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa kila mmoja amtakaye. Lakini kwako wewe Muislamu kufahamu ni muhimu, kwa sababu unaweza ukahudhurisha ile picha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi ilivyo na kwa yale mapenzi ambayo unayo. Na ndio maana hata baadhi ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam sio tu waliigiza yani tabia zake zile za ambazo wanazifanya, lakini kuna wengine walijaribu kuigiza hata maumbile yake jinsi yalivyo. Ni kitu kigumu kuigiza maumbile ya mtu, lakini mtu kama Ibn Umar imethibiti kwamba alikuwa anamuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika kutembea. Yani Mtume anavotembea na yeye anajaribu kutembea kama anavyotembea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anamuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika kucheka. Yani Mtume akicheka mpaka jino lake gego la mwisho linaonekana, tabasamu yake, na yeye anaigiza vile vile anavyocheka. Sasa hii sio kitu cha kushangaza ndugu zangu. Tunaona vijana wengi sasa hivi wanaoigiza wasanii. Yani utakuta mtu anajaribu kuongea kama msanii, anatembea kama msanii, anafanya kama anavyofanya mchezaji wa mpira, anaigiza naye staili zake, anaigiza anavyocheza, anaigiza anavyokasirika, anaigiza. Sasa ikiwa tunaweza tukawaigiza hawa watu ambao kusema kweli hawana maana yoyote katika ulimwengu tulionao, sasa kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje na tukajitahidi sisi, sio kwamba kuigiza, lakini tukafahamu Ile picha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukaichora katika imagination zetu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko hivi, inasaidia sana katika swala la mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhudhurisha ile picha yake jinsi ilivyo. Na hata Allah akikujalia kuja kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto, basi utakuwa umemuona katika zile muwasafat ambazo tayari umekwisha zisoma. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa, ndugu zangu vijana, ndugu zangu wanafunzi, ya kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hususan katika zama tulizonazo ambazo maadui wa Uislamu wanajaribu kadri wawezavyo kumchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanamchora katika vikatuni, katika vikaragosi, wanamchora kama, yani wanamchora katika picha mbaya mbaya, ili mimi na wewe katika zama tulizonazo tuweze kupata picha mbaya ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na hiyo peke yake itakupelekea kuanza kuchukia ile picha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakupelekea kuchukia maneno yake, matendo yake na kukaa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni jukumu letu sisi kuisomesha sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtambulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa njema na maadili mazuri aliyoyapandikiza katika jamii yetu. Ni muhimu sana kuelewa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo mashehe wengine ambao wanafundisha sira watakuwa wamewazungumzia katika maeneo mbalimbali ambayo mimi sikuyasema, lakini ni muhimu kusoma sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuelewa details hizi ambazo ni ndogo ndogo, tusidharau. Hii inatengeneza taarifa pana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunafahamu ndugu zangu, tupo katika karne ya 21. Unapokuwa una kila detail za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa zote zile zinakuhudhurikia. Hii sasa hivi inaitwa artificial intelligence. Ipo hata katika masuala ya system zetu, katika internet zetu, kwa maana kuhifadhi kumbukumbu zinazohusiana na jambo fulani. Linapojitokeza lile jambo, data zote zinazohusiana na jambo lile linakuja mara moja. Inakuwa ni rahisi kwako kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu akitajwa Muhammad ibn Abdullah haitoshi tusema sallallahu alaihi wasallam, lakini unahudhurisha na sifa zake za kimaumbile, sifa zake za mwili, watoto wake, wake zake, maadili yake, alichokifanya, alichotuachia, mchango wake katika Uislamu, amesacrifice vitu gani. Ndugu zangu vijana, vipindi vyetu vinaishia hapa hivi leo. Insha Allah tutaendelea na vipindi vingine katika wakati ujao. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.